Melen Musinya kutoka Lang'ata, habari gani?
Nzuri sana Radio Jambo Gidi, habari ya asubuhi na Ghost.
Salama sana.
Tuko safi sana.
Oi, mimi nisijawahi ingia Radio Jambo Gidi, nimekuwa hapo na nyinyi kwa miaka kama 4 sasa.
Lakini umejaribu kupiga uingii.
Ninapiga kisingi yangu, mimi napenda hiyo kipindi. Na nataka niseme asubuhi hii ile kitu imenisangasha hii wiki imepita na hii tuko.
Karibu sana.
Ni ile namna nilisikia mambo ya Raila. Mimi ni shabiki mkubwa wa Raila na niko nyuma yake. Nilisikia tu nimestuka.
Oh, ulishtuka uliposikia ni mambo ya food poisoning.
Kai, Gidi, mimi nilikimbia kwa choo. Oi, mimi si nilistuka Gidi. Kai, nikapiga magoti nikasema, oi Mungu saidia, Mungu saidia. Kai, so mimi nataka kusema kitu kingine tu, nikamuombea, lakini naye Mungu amesikia maombi yangu. Alafu naye nikasikia kitu kingine sasa Uhuru Kenyatta akiongea president. Kai, wacha mimi niitane niulize sasa ile ni nini naona. Naye pia ndio kitu ilinishtua. Nikamuombea nikasema sasa mtu anatakikana intervene kwa nyumba, wako watu wawili. Tuache mambo ya state, ni bibi na bwana. Mtu anatakikana awe mstari wa mbele kukanya bwana ni bibi. Bibi anaweza kuwa anachangia sana kwa familia kuliko hata advisor wa president. Ataangalia aone mzee wake namna anavyo behavior, sababu wao ndio wanashare kitanda. Yeye anaweza saidia sana president kuliko yeyote yule. Kabla yeyote yule ni bibi wake, angalia, aache hata miradi nyingine yote Margaret.
Aweze kuongea na mzee, labda napitia pressure fulani eh?
Yes please, I intervene haraka iwezekanavyo, ndio arudishe face ya president ile tunamjua.
Haya.
Thank you so much and have a good day.
Thank you very much, Mrs. Musinya eh?
Asante.
Asante sana.